It's not going to be easy na haitawahi kuwa rahisi. Thank you. That's all.
Hi guys. I'm Milka's daughter, her last born. I truly love my mom, and I know I should be sad, but I'm happy that she's in a better place right now because my mom has truly gone through so much. I've been there, I've seen everything she's gone through, and I just like to say, we all
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Na tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya masaa haya ambayo Bwana umetukirimia kuwa mahali hapa siku hii ya leo. Asante Mungu wetu kwa sababu ya safari nzuri. Asante Baba wa mbinguni kwa sababu ya ibada ambayo Mungu wetu tunaenda kuanza mahali hapa. Baba, ibada ya kumpumzisha dada yetu Milly. Mfalme wa ajabu, tunatangaza ukuu wako mahali hapa. Tunatangaza damu ya mwana kondoo, tunatangaza uwepo wako mahali hapa. Mungu wetu, tunatangaza amani tunapoanza Bwana Yesu na hata tamashi ya ibada hizi. Bwana Yesu, tunajiweka tu mikononi mwako, tukiombea kila mmoja wetu ambaye amekuja kumsindikisha dada yetu. Baba, tukiomba amani ya Mungu na mkono wako ukawe juu ya maisha ya kila mmoja wetu. Tunakatana Baba na nguvu zote za giza, mipango yote ya ule mwovu Ibilisi.
Katika kipindi kingine, na nao ukipewa nafasi ya speech tulikuwa na siku ya candle lighting, tulizungumza sana kwa kindani na kila kitu ambacho unataka kutuambia tulizungumzia huko.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Naomba ukipewa nafasi yako ya speech usiturudishe Canaan tena, tunaenda mbele mbele mbele. So ukipata nafasi yako ni muda mchache tu, just give your tributes in a positive way, na Mungu atawabariki. Muda mchache.
Naam, kama mwenzangu alivyosema Pastor Rogers, shukran sana kwa fursa hii. Big up sana DJ G, MC Genius Makao MC. Mi naitwa MC Yamata. Hamjambo? Hamjambo? Kwani mmeudhika? Hi cousins. Hi cousins. Naomba niwasikie kwa sauti kwa heshima ya Milly. Hi cousins. Basi tukiwa tumejumuika katika ukumbi huu, ni rasmi kabisa kwamba tunashukuru kwa uwepo wenu kwa niaba ya familia. Na basi rasmi kabisa nitakuwa nashughulika na family ambayo rasmi kabisa tutaanza na family na nitamuintroduce Auntie Mercy. Auntie Mercy asimame ili aweze
Auntie, kindly.
1 2. Okay.
Kwa nafasi ya dakika moja.
Basi Auntie Mercy, utakuwa unasimama kwa fursa ya aunties na utakuwa una introduce wale ambao uko na wao. Basi wasalimu na ukuwe una introduce wale ambao wako na wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena. Okay, mimi ni auntie ya Milly na nitaongea on behalf of the family na nitawaambia pia pole, hata kama sisi mnatuambia pole, poleni pia. Na nitasema good morning, good afternoon, good evening, depending on where you are. We are gathered here today not only to say goodbye, but to celebrate the beautiful life of our daughter, Milka. Though our hearts are very heavy with grief, we also carry with us the joy and love she gave so freely during her time on this earth. She was a light in our lives, a truly loving and jovial spirit. Her laughter and infectious and her smile could brighten even the darkest day. Whether it was through a kind word, a thoughtful act, or simply her presence, she made those around her feel seen, loved, and valued. She was a go-getter, Determined, hardworking, and full of dreams. She never let life's challenges dim her drive or break her spirit. She faced each day with courage, purpose, and passion. And that determination inspired us all. More than anything, she was devoted mother. The love she had for her children knew no limits. She raised them with gentleness, strength, and joy. She was their guide, their protector, their biggest cheerleader. And that same love overflowed her siblings. To all of us who are lucky enough to be part of her life, today we grieve because we have lost someone irreplaceable, but we also give thanks for the time we had with her, for the memories we cherish forever, and for the example of love and strength she left behind. Let us carry forward her legacy in the way we live, the way we love, and the way we support one another, just as she always did. May her soul rest in eternal peace. Thank you.
Asante sana. Basi nitawakaribisha in-laws wa Milly waweze kusimama tafadhali. Ni in-laws ambayo kweli nimebriefiwa kwamba kwa sababu ya muda in-laws wasimame alafu wakuwe na basi karibuni in-laws ambaye ni Musembi na Mr. God. Karibuni kwenye ukumbi basi muweze kusalimia umati na muweze kuzungumza.
Praise God, audience. Praise God, audience.
Uko TikTok na ile ya Obina.
Yeah.
Obida. Simuingie basi iko Obida juu hii wanasema inaleta mchele. Wanasema ni si clear.
Kusema
Hiyo mwenye amesema tunaomba
Guys, ingieni TikTok basi. Bidan Dela. Na msubscribe kwanza.
na mimi nataka kuchukua fursa hiyo pia
subscribe, subscribe hapo.
Make sure umesubscribe.
kuwashukuru sana. Nimesema kwa jamii, okay, hiyo mlikuwa mnaita family ni sisi wote. Hata committee when we were forming we said it's everybody who knew me. Na nashukuru sana kwa sababu mlikuja mkatushikilia. Hiyo wiki ambayo ilikuwa imetangulia ilikuwa ngumu sana kwetu. Tulikuwa tumekimbikimbi sana, tulikuwa chini in spirit, lakini we want to thank you guys to raise our spirits up. So tunataka kuambia muendelee kushikilia hiyo familia mchanga ambayo tumewachiwa Brian na Sheila, na pia kuna wale ambao walikuwa wanakaa nao, kuna Ida na kuna Brighton.
Tuliani
Milly alikuwa na upendo sana wa kukaa na watoto, so muendelee kutushikilia kama familia.
kwani hii simu haina TikTok live? Huwezi connect live juu hao wanasema hatuoni poa.
Hata si unaona we are young, na najua Mungu atatupigania.
It's not clear woye.
Sitaki kuongea mengi kwa sababu ya muda.
Mi naona tu mchele.
Nilikuwa nataka kusema tu we apologize kwa sababu ya mambo ambayo yametokea.
Itabidi tu waone. Juu hiyo already iko TikTok, acha tu ibaki tu hivyo.
Tulikuwa tukuje mapema, lakini mnaelewa tu maneno ya mikakati.
Itabidi tu wavumilie. Waambie tu pia kuna TikTok.
So tafadhali tuiane pamoja na Mungu atubariki. Tunashukuru sana na wacha Mungu awapatie kila mtu baraka yake.
Alafu ile nini yako umemaliza kucharge?
Asante.
Ndio ina charge sasa.
Hauna
Sawa, shukran sana Mr.
cable inafanya.
Musembi, na tunazidi kushukuru. Basi ningependa kumintroduce Diki Sliki, huyu ni brother ya Milly.
Unaweza weka kwa gari.
Diki, wherever you are, naomba usimame na uweze kuintroduce your brothers, other brothers and sisters. Diki,
Pigeni makofi Diki.
pigeni makofi tafadhali.
The only Diki.
Diki, karibu sana ili uweze kukaribisha familia, sisters and brothers.
I hope mko fiti despite ya mnanisikia? Mnanisikia sasa? Okay, I hope tuko salama despite ya chenye kimetupata. Hata sisi wenyewe bado hatujakubaliana. Mimi mwenyewe naona ni kama, but inabidi tu tukubaliane. Milika alikuwa dada yangu, dada yetu, alikuwa ndio dada yangu, dada yetu mkubwa. Yeah, tukicut story short, yeye ndiye alikuwa anatuangalia. But sasa ametuacha, atafanya nini? Itabidi tuzoe, ni life. Yeah, so ameweza kutuacha na kuna ndugu zangu wengine. Kuna Evans popote penye yako. Evans Kuna Evans kama anaweza kuja, kuna Afibi, kuna Knight, kuna Brighton, alafu last born wetu kuna Ida, alafu last born wetu akiwa ni Brighton. Second last born na last born wetu, hao ndo Milka alikuwa amebaki akiwaangalia. Yeah, as you all mmesikia, alikuwa ni dem poa, tulikuwa tunampenda, alikuwa na roho sawa. Hata hiyo picha yake yenye iko hapo ukiangalia itakuambia mambo mingi sana. Design amesmile inaongea, inasema tu, na hiyo si fake, ni smile ilitoka kutoka ndani yake. So hiyo picha, na ukiangalia sio peke yake, picha zote zenye mko nazo ukiangalia zake zote ni mtu alikuwa na roho poa. Yeah, so ni hivyo tu imetokea. Alafu before wazungumze, kuna kitu nilikuwa nataka kuelezea, sababu sisi wote tungependa, I hope tungependa tuendeleage kumkumbuka dada yetu Milka. So tulikuwa na suggestion fulani, nilikuwa na suggestion fulani, nikafikiria kama nianzishe kitu inaitwa Milly's Family Foundation, of which hiyo foundation itakuwa ikiweza kuangalia kusaidia. Kuna watu huko nje pengine mnaelewa hawajiwezi, si eti sisi pia tunajiwezi hivyo sana, ndio maana tunataka kubalance, tuweze kuangalia kuna watu huko nje hawawezi pengine school fee and stuff ya at least hata kwa mwezi tunaangalia, tunatembelea the children's home kama sisi wenye mama alituacha, tuendelee tuweze kupata kutumia hiyo chance na kuenda kutembelea wenzetu. Chenye imefanya nifanye hivi, Milka mwenyewe alikuwaga na akona hiyo suggestion, ashainiambia kitu fulani kama hiyo, so sijui mbona but sijui, siwezi explain mbona haikufika ku happen, but ni mpango ya Mungu. Nimeweza communicate na Prince Mwiti, of which namshukuru sana penye yako Mwiti ameweza kuparticipate sana na wengine, si eti hakuna, sisi wengine hatuja participate, but aliweza kufanya yenye anaweza Obidan na wengine, so tutaweza kushirikiana na Prince Mwiti pamoja na Obidan Dela na wengine wale wenye watajitokeza, tuweze kurun hiyo foundation, sijui ni foundation ama organization. Yeah, so wamekubaliana na tulikuwa tunaomba kama nyinyi mtakuwa hapo itaenda ita go through, na kama kuna kitu mbaya nimesema mnisamehe, hiyo ni suggestion tu na sio command. Asanteni sana kwa hiyo muda mchache tuweze kumlaza dadangu Milly ambaye ni dada yetu pia, rest in peace. Ya, sijui kama wengine niwapatie kama watazungumza.
Alafu huyo dema amesema password ya TC
Kwangu nimeshukuru sana kwa nyinyi kuwapea huku, na tunawapenda sana kama familia
Simu gani?
utaenda kumpea yenye yako, sijui ni yako ama
ya Milka.
Ah, yangu ndo hii.
na hiyo ako nayo ni Obida.
Maybe you'll be there. Yeah.
Sorry. Oh, yeah.
Familia ya TikTok, kila mmoja aliyoko mahali hapa kwa ajili ya Milly, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, namshukuru Mungu kwa umbali huu.
Naomba marafiki wawe karibu, marafiki wa kuwashikilia, manake ni wakati mgumu. Basi rafiki yeyote mwashikilie wasianguke jamani, tafadhali. Aya, unaweza kuendelea Phoebe.
Namshukuru Mungu, amekuwa mwaminifu, tumeyapitia, lakini namshukuru sana, maana kama sio yeye hatungelikuwa mahali hapa. Kama sio Mungu, mimi Phoebe singekuwa nimesimama mahali hapa. Namshukuru sana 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 kwa sababu amekuwa upande wetu na ni Mungu ametukutanisha mahali hapa. Msione hili ni jambo la kawaida, ni mipango ya Mungu. Sikufikiria ninaweza ongea siku ya leo mahali hapa, lakini kwa mipango yake, kwa hakika nimesimama imara, nazungumza. Kwa hakika tumepitia magumu, lakini namshukuru Mungu kwa yote. Asante sana kwa wana TikTokers, umetusaidia kwa michango yenu hadi tumefika mahali tumefika. Nawashukuru sana kwa jina la Yesu. Asante sana. Ningekuwa na mengi ya kuongea, lakini kwa sababu ya muda siwezi nikazungumza. Kile ambacho tu ningesema, wacha Mungu akaweze kulaza roho ya dada yangu mahali pema, maana namheshimu sana, maana kama si angekubali kutoka, mimi singetoka. Ni hayo tu.
Kwa hayo yenye wameweza kusema, yenye hatujasema mtusamee, na kwa zaidi sana tunashukuru kila mtu kwa kuweza kuwa mahali hapa, si rahisi. So thanks sana, ndio tu.
Asante sana Diki Slick. Hiyo ndio familia, madada na mandugu wa Milly. Basi ningependa to introduce the main characters now, ambaye ni son and daughter wa Milly. Son and daughter wa Milly, Brayo na Sheila. Mahali popote mlipo, basi wapigie makofi wanapokaribia kwenye ukumbi. Ni Brayo na Sheila, karibuni sana, karibuni sana. Na marafiki zao wawe karibu kuwashikilia, manake ni wakati huu mgumu wanaohitaji zaidi. Brayo, karibu sana na Sheila. Basi DJ Genius unaweza kupatia mic. Asante sana, asante, asante, asante Pastor Rogers. Basi karibuni sana Brian and Sheila, hawa ndio watoto wa Milly. Basi ni wakati wenu, zungumzeni.
Hello to everyone. This is a sad day kwa kila mtu. We've lost a mother and a father to me. This day will never get old. Hakuna siku yenye utasahau. And if you've never lost anyone in your life, I don't expect you to feel the pain. Hautawahi. But it's life. Everyone goes eventually, right? We just have to stay strong and keep on fighting. It's a wild world out there. And thank you to everyone who has shown up and for your support. I won't expect anyone to feel my pain or my sister's pain. We are going to have to go through these waves alone. It's not going to be easy. Na haitawahi kuwa rahisi. Thank you. That's all.
Hi guys. I'm Milka's daughter, her last born. I truly love my mom, and I know I should be sad, but I'm happy that she's in a better place right now because my mom has truly gone through so much. I've been there, I've seen everything she's gone through. And I just like to say, we all grieve in different ways, but I just know she's in a better place, and I truly do love her. And it's so hard because she was an amazing soul, kind soul, a kind person, and truly loving. And it's so sad that I've lost her, me and my brother and I, but I just know she's in a better place. Thank you.
Pigeni makofi. So courageous.
Basi hao ndio watoto wa Milly. Basi tutaenda to the next level. Na basi niwakumbushe kwamba hao watoto hata baada ya mazishi leo, naomba tuzidi kusimama nao. Na basi kwa neighbor, ningependa Sophie amke azungumze kwa niaba ya neighbors tafadhali. Sophie, wherever you are, karibu sana kwenye ukumbi. Sophie, kwa niaba ya neighbors. Uzungumze kwa niaba ya neighbors. Sophie, karibu sana. Makofi kwake. Makofi kwa Sophie. Shukran sana.
Tumsifu Yesu Kristo. I'm here to read a tribute to Milly.
Microphone jameni.
Today we remember to celebrate the life of Milly, a neighbor, a friend, a beautiful soul who left a mark. Everyone lucky enough to know her. Milly wasn't just someone who lived next door. She was the kind of person who made neighbors feel like home, whether it was a warm smile over a garden fence, a kind word, a difficult day, or a simple presence of someone who truly cared. She had a way of noticing the small things. Milly taught us the value of community, of checking on one another, slowing down, and making time to connect. The world feels quieter without her, but her memory echoes in every act of kindness. Though she may be gone from our sight, Milly, deeply present in our hearts, may we honor her by living with the same grace, warmth, and compassion that she gave so freely. Rest in peace, Milly. We'll surely miss you. She was such a great friend, a daughter. She was just a daughter. I'll miss her calling me, "Mommy, what are you doing today?" I'll miss you, Milly. Surely I will. And all the neighbors present, I'm sure we will miss you. Rest in eternal peace.
Wow.
Thank you, thank you. Asante sana. Asante sana Sophie. Basi nirudishe kwa my co-MC. My co-MC, Mr.
That's okay.
Genius.
Sasa kwa sasa tuko na time kidogo. TikTok family. Wacha Rogers azingatie. Rogers, tuwapatie dakika ngapi? Nataka tuingie kwa TikTok.
TikTok family tutapea dakika moja moja tu, watu watatu.
Moja moja tu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.